Kurasa za mbele za magazeti hapa nyumbani Tanzania leo Ijumaa tarehe 16 mwezi wa 3 2018. Gazeti la kwanza kabisa ni gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa inayosema mwili wa tajiri wa mabasi wakutwa kwenye kiroba, na habari nyingine nasema wananchi wachukua maiti na kuibwaga katika kituo cha polisi. Habari kamili katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi. Na habari nyingine nasema Rwanda yapiga marufuku adhana katika misikiti. Habari kamili tunasoma katika ukurasa wa 32. Habari nyingine katika gazeti hili inasema JPM asema wasaidizi wangu wameanza kunielewa. Na habari nyingine nasema mwanahabari Mtanzania akimbilia Finland, serikali yasema ni usanii upuuzi. Habari kamili katika ukurasa wa 2. Habari nyingine katika gazeti hili inasema maswali matano kutoweka mwanafunzi UDSM. Habari kamili katika ukurasa wa 2. Na gazeti jingine, gazeti Tanzania Daima likipambwa na habari kubwa nasema mwili wangu umejaa vyuma, asema Lissu. Asema bado hajawa tayari kurudi nyumbani, familia yazidi kulia na bunge limpatie matibabu. Na habari nyingine katika gazeti nasema polisi wajiapiza maandamano ya Mange Kimambi. Kamishna asema asiyejua kufa achungulie kaburi. Habari kamili katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Tanzania Daima. Na habari nyingine katika gazeti nasema walimu 16 watimuliwa Nkasi. Na habari nyingine katika ukurasa wa 17 gazeti Tanzania Daima linapambwa na habari kubwa inasema Rwanda yakataza adhana. Rwanda yakataza adhana misikitini. Mwanamke ajilipua kwa Magufuli. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Na habari nyingine nasema mwili mmiliki Supersami wakutwa kwenye kiroba. Na habari nyingine nasema askari mbaroni kwa kudaiwa kufanya mapenzi kituoni. Katika upande wa michezo, Wambura apigwa maisha ajibu mapigo. Hilo ni gazeti Tanzania Daima. Gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inayosema benki yakopesha wateja bila riba. Habari kamili katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe. Na habari nyingine nasema mwili tajiri mmiliki mabasi waopolewa kwenye kiroba. Na habari nyingine nasema hakimu aona aibu kesi ya Malinzi. JPM ataka ulinzi kwa wawekezaji. Na habari nyingine nasema makamu rais TFF afungiwa maisha. Habari kamili katika ukurasa wa 32. Matibabu Tundu Lissu bilioni 1. Na gazeti Zanzibar Leo linapambwa na habari kubwa inasema Dr. Shein asema Zanzibar yapiga hatua utawala bora. Habari kamili katika ukurasa wa 2, asisitiza kuongezewa uadilifu, uwazi, uwajibikaji. Na habari nyingine nasema ataka kamati BLW yatembelea kiwanda cha sukari Mahonda, yataka iruhusiwe kuingia soko la bara. Nataka sukari hiyo iingizwe soko la bara. Na habari nyingine nasema Mjawiri ahimiza weledi ufundishaji Kiswahili. Na habari nyingine nasema moto wateketeza nyumba Mwanakwerekwe. Waziri aagiza kupelekwa wataalamu Abdalla Mzee. Waziri aagiza kupelekwa wataalamu Abdalla Mzee. Gazeti Uhuru linapambwa na habari kubwa inasema JPM asema walindeni wawekezaji, aagiza wafanyabiashara wadogo wasinyanyaswe. Habari kamili katika ukurasa wa 6. Na gazeti na habari nyingine katika gazeti nasema wazee CHADEMA nchi haiwezi kwenda mnavyotaka nyie, asema Shaka. Moi azushiwa kifo. Na habari nyingine nasema JPM ampongeza Afande Sele. Kinara wa waingizaji wageni anaswa. Habari kamili katika ukurasa wa 2. Na habari nyingine katika gazeti nasema upinzani sasa mbende mbende. Madiwani watatu CHADEMA kafu wahamia CCM Mtwara. Wanachama 27 NCCR Mageuzi wajisalimisha kwa polepole. Kinondoni yapata vituo vya polisi vinavyohamishika. Na gazeti Mtanzania linapambwa na habari kubwa inasema unyama mwingine. Mwili wa mfanyabiashara wa mabasi aliyetoweka na gari lake kukutwa limechomwa ndani ya hifadhi ya Serengeti wapatikana mtoni. Kaka wa marehemu polisi Mwanza Mara waeleza tukio lilivyokuwa. Kaka wa marehemu polisi Mwanza Mara waeleza tukio lilivyokuwa. Habari kamili katika ukurasa wa 4. Na habari nyingine katika gazeti inasema mahakama yaonya jamhuri kesi ya kina Malinzi. JPM asema wengine wameanza kulewa amani. Habari kamili katika ukurasa wa 4. Maandamano yazidi kuipasua kichwa polisi.
Hilo ni gazeti la Mtanzania. Mwananchi, mwandishi Ngurumo, nimepewa hifadhi Finland. Mwandishi Ngurumo asema nimepewa hifadhi Finland. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Na Messi alikuwa mwamuzi Chelsea Barca. Habari kamili katika ukurasa wa 23 wa gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu Ijumaa. Na gazeti la Jamvi la Habari linapambwa na habari kubwa inayosema jinsi CHADEMA walivyomtesa naibu meya wao. Na habari nyingine nasema JPM hawakuna wajasiriamali, Afande Sele atoa CCM. Tukihitimisha na gazeti la Kiu linapambwa na habari kubwa nasema aliyetekwa aliyejiteka, demu wake ana siri nzito, kuna msururu wa watu kujiteka. Hilo ni gazeti la Kiu Ijumaa ya leo likihitimisha na habari hiyo. Basi kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa na burudani, usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, na kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu. Asante sana na Ijumaa njema.